Myahudi akiingia kanisa, akiingia kwa
Wayahudi ni
Hebu tuambie jina lako ndugu yangu, unaitwa nani?
nyumba ya nyumba anakuwa Muislamu.
Mi naitwa Alex.
Unaitwa Alex.
Yeah.
Alex, wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Haya, umeniambia uko na swali. Swali lako ni lipi?
Swali langu lilikuwa kuhusu fasting.
Kuhusu kufunga.
Kufunga. Nilikuwa napita nikasikia mkizungumza kuhusu kufunga.
Kufunga, naam.
Ndiposa mimi nikauliza kama Waislamu nyinyi haswa, maana haswa ya kufunga ni nini?
Maana ya kufunga sisi Waislamu haswa, nini maana ya kufunga?
Nyinyi haswa Waislamu, sababu muhimu madhumuni ya kufunga kwenyu sasa, halafu ndiposa sisi Wakristo pia tena sisi tuseme madhumuni ambayo inafanya sisi tufunge.
Naam. Sawa, mimi nakuelewa, mimi nakuelewa pale
Nianze na nyinyi.
Kwa hiyo na Easter yako na Ramadhani.
unaenda kabisa, lakini wacha nikuelezee kwa ufupi.
Tafadhali usiona ona, sitaki unichanganye, niambie sababu kamili, sababu kamili kwa nini nyinyi mnafunga.
Wacha nikuelezee. Aha. Ndio nakwambia sababu. Sasa siwache nijibu basi.
Naam.
Sababu ya kwanza ya sisi Waislamu kufunga ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Sikiza sasa.
Kujikurubisha inamaanisha
yaani kujikaribisha ama kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu,
Kukaribia.
exactly.
kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ametuambia katika Qur'ani, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama wale waliolazimishwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. So tunafunga ili tumche Mwenyezi Mungu.
Umenijibu.
Umeelewa?
Nimekupata.
Umenipata?
Ae. Hivyo hivyo sisi kama Wakristo, sababu kamili ya sisi kufunga ni kufanya uhusiano baina yetu na Mungu uwe wa karibu.
Naam. Ehe. Naam. Na Mungu wenu. Very good.
Sasa Wakristo hawana wakati mwafaka kama nyinyi wa kusema wanafunga wakati wowote, sio kama nyinyi mnakusanyika mnasema huu mwezi
Asante. Naam. Hawana wakati mwafaka. Ehe. Okay.
Tunatangaza.
tutafaa, mnatangaza, unaona kwa sababu gani inafanya hivyo?
Tunatangaza. Very good. Sasa
Unajua uhusiano wa mtu na Mungu ni wa ubinafsi.
Naam. Ni ubinafsi.
Hakuna vile mtafunga kama group then useme kwamba sisi wote tumefunga kwa sababu ya Waislamu, maana kuna wengine hawajui kufunga ni kusema nini.
Very good. Sasa kabla hujaendelea sana nisikukate.
Sasa kama yes,
Kuna kitu umesema ya kwamba kufunga ama ile kukua pamoja sio kitu cha maana, ni uhusiano ya mtu na Mungu wake. Sijakataa hapo. Wewe unafuata kitabu gani, Biblia ama Qur'ani?
Mimi ni wa Biblia, mimi Mkristo, mimi Mkristo.
Wewe ni wa Biblia, wewe ni Mkristo. Sasa sijui kama Biblia itakuwa unaifuata ama unaikataa, unaifuata ama unaikubali.
Siwezi kuwa Mkristo na nikosa kufuata Biblia.
Sasa mimi naona unakataa Biblia. Mwalimu, nisome kitabu cha Hosea, cha Yoeli.
Ngoja kwanza, ngoja.
Aha.
Ngoja nikusomea haya.
Naam.
Yoeli ngapi? Mbili.
Yoeli 1:14.
Alafu pia mwalimu, kuna andiko lingine nzuri pengine likamuelewesha kwamba watu walikuwa wakifunga
Naam. Yeremia 31:9.
na walikuwa wakitangaza kwamba hii si jambo la kawaida, ni jambo ambalo lilikuwa
Naam. Lilikuwa tangu kitabu, soma.
Soma, soma, soma.
Haya, inasema 36:9, basi ikawa katika mwaka wa tano wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, kwanza kabisa ilikuwa ni mwezi wa tisa, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuwa Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ehe. Ehe. Naam. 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 Mbele za nani? Alikuwa mtu mmoja ama wengi?
Watu wengi, watu wote waliokuwa Yerusalemu.
So Biblia inatuambia watu wote waliokuwa Yerusalemu, sawa?
Si nikufafanulie, wacha nikufafanulie.
Wacha nimalize haya. Alafu nimalize haya alafu utafafanua, sawa?
Unajua wewe unaenda sana, nitakosa kupata.
Ongea, ongea, ongea.
Unaona sasa, leo hii Jumapili ikifika, sisi kama Wakristo wote tunakusanyika kanisani.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni makosa?
Sio kosa.
Wakati unapata ngoja, ngoja,
Kwenda kanisani si kosa.
Yani
ni wakosa eh.
Sawa. Sawa.
Haya, mimi mwenyewe nikipata wenzangu wamejumuika hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu wa Kristo, mimi kuwa join niko na makosa?
Naam. Na wewe unajikusanya. Hauna makosa.
Wewe ukipata Waislamu wako hapa wanaswali utakataa kuwa join?
Naam, na join. Siwezi kataa kwa join.
Maana unajua hawa ni wazizi la kwetu.
Sawa.
Ehe.
Lakini mimi si Naam.
Sasa hawa ambao unasema walikimbia wote wakakusanyika ni kwa sababu walikuwa na kitu moja in common.
Very good. Kama vile Waislamu wako na kitu kimoja in common katika huu mwezi wa Ramadhani ya kufanya nini?
In common. Ehe. Sasa ndiposa nikasema, unaona, sasa ndiposa nikasema kwamba kama Wakristo ikifika ni kwa kufunga, hakuna siku utasikia bishop ama mtu yeyote ama aposto anatangaza kwenye televisheni Kwamba huu ni mwezi wetu wa kufunga, kwa sababu wanajua kwamba mbinguni kuingia kumwona Mwenyezi Mungu ni wewe binafsi, hakutakuwa na group.
Sasa kwa nini tunaenda kanisani? Kwa nini tunaenda msikitini? Na Mungu anakutaka tuwe peke yako.
Kwa sababu ya mafundisho.
Kwa nini Mungu?
Ukienda kwenye msikiti utapata sheikh, si anaongoza watu, kuna kitu anakufundisha.
Naam. Naam. Very good.
Tukienda pale kanisani utapata bishop, kuna kitu atakufundisha.
Kuna kitu unafundishwa. Naam.
Ndiposa tunakusanyika pamoja.
Haya, sawa.
Mi pengine tu nilikuwa tu nigusie hapa kwamba unajua Waswahili walisema ukisikia mbiu la mgambo likipigwa ujue kuna jambo. Sasa hapa Biblia inasema kwamba watu wote waliokuwa katika Yerusalemu walipiga mbiu. Kwanza ilitangazwa, alafu pili ilikuwa ni mwezi wa 9. Kwa hivyo ilikuwa ni muda mahsus na ilikuwa ni wakati maalum. Haikukuwa kwamba binafsi mimi najitangazia, la. Watu wote walisimama na Yosia akawatangazia, akawaeleza kwamba wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana. Hivi kwani hawa walikuwa wamekosea ama hawakukuwa Wakristo?
Ama kwa kifuata
Unajua katika Ukristo ukisoma Biblia vizuri, maana umeibeba, Yesu mwenyewe akatuambia magugu, ngoja ngoja ngoja, magugu we mwenyewe si uko na Biblia, huku beba kitu ambao hujasoma wewe, nataka usome.
ungetuambia aya. Usio unatuambia maneno tupatie aya. Aya tusome. Ndio hiyo nataka tusome aya gani unasema?
Ngoja ngoja, akasema mwenyewe, sikia, sina kuambia ona, sikia.
Ushahidi wapi? Wapi? Maneno ya mdomo hatukubali, nipatie aya.
Yesu mwenyewe akasema magugu na ngano ziwe pamo.
Wapi? Wapi?
Hujapatana na andiko kama hilo?
Hasijapata.
Safi. Biblia unabeba ya nini?
Maana nitolee, si mimi nasema si hapa.
Unabeba Biblia nini?
Ndio mtu kama ukinitolea aya, unitolea
Basi nipe Biblia mimi niende nayo, kwa sababu wewe umeisoma na hujakutana nayo.
Wacha ujanja, wacha ujanja, wacha ujanja.
Mimi hawezi nichanganya. Ona.
Hebu ndugu yangu subiri.
Ile kitu iko, ngoja, ngoja, ngoja.
Subiri, subiri ndugu yangu. Subiri ndugu yangu.
Kirudi pale pa kwanza.
Ubaya wako unaongea sana. Subiri.
Hapa unajua wanataka kunichanganya.
Hatukuchanganyi.
Langu lilikuwa kuhusu fast.
Hebu tutafute ndugu, hebu njoo kidogo, njoo kidogo.
Sababu ngoja usiite huyu.
Njoo kidogo, njoo kidogo.
Wewe kuja wakuchanganya.
Sikuchanganyi, njoo.
Hakuna kuchanganywa, usiondoke hata.
Ndugu yangu, hapa tunasaidiana.
Hamjanijibu.
Hebu subiri basi.
Nilikuwa nataka maana ya fasting, if ni fast, nijue na
Hebu nyamaza, subiri. Si nimekwambia?
Tumekwambia.
Hebu subiri basi tujieleze. Ndugu yangu, wewe naona umekaa pale, si ndio? Na nani? Hebu elekeze pande hii. Angalia ndugu yangu. Si subiri kwanza.
kuanzia penyewe ukiteremka.
Haya, Isaya.
Unajua
Haya.
hawataki kusoma.
Hiyo ya magugu umetoa ndio tulikuwa tukitaka.
Hiyo magugu.
Unajua ndugu yangu, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Evans.
Unaitwa Evans. Evans, nadhani tangu tuje hapo umeona tukifanya mahubiri, sawa?
Nimeona
Na umeona Muislamu akizungumza, anazungumza maneno tupu ama anatoa katika Biblia na katika Qur'an?
katika Biblia na hiyo Qurani.
Sawa. Sasa ndugu yetu tunamuuliza hayo maneno ya magugu. Mimi najua iko, lakini namwambia atoe iko wapi? Yeye ananikwepa. Hiyo ni sawa kweli?
Anaweza kuwa ameipitia lakini akumbuke kitabu.
Lakini hajui. Angeniambia nimsaidie. Unaona, angeniambia nimsaidie. Na ndio Biblia inasema hivi ndugu yangu. Hebu nisome kitabu cha Mathayo 22 22:9 kama ngapi?
Na
22 ngapi?
29.
29
22:29.
22:29.
Inasema Yesu akajibu akawaambia,
Sikia maneno ya Yesu, akajibu akawaambia, mapotea.
mwapotea, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko.
Unaona ndugu yetu kwa sababu hana andiko anataka kubishana, ndio maana amefanya nini? Amepotea.
Amepotea.
Yeye anasema Waislamu wakifunga alafu wakitangaza ile saumu haifai, lakini akasahau katika Biblia yake Mungu anasema tutangaze saumu. Mwalimu, nisomee Hosea hiyo 1:14 tusikie Mungu anasema nini.
Haya, inasema takaseni saumu,
Yoeli 1:14. Unaona Mungu mwenyewe katika Biblia anasema tutakase nini?
Saumu
Saumu. Unaona, endelea.
iteni kusanyiko la dini,
Unaona, kumbe Mungu katika Biblia anasema tuite kusanyiko la nini?
ya dini.
La dini. Kwanza amesema tutakase saumu. Saumu Waislamu wameifunga katika mwezi huu. Tuko katika mwezi wa Ramadhani, Mungu katika Qur'ani ambao ni mwezi wa 9 Kiarabu katika kalenda ya Kiislamu.
ambao ni mwezi wa 9,
Unaona? Kumbe mwezi wa 9 inafalia Waislamu na wale wanafuata Biblia wafanye kitu gani? Watakase saumu, sawa?
wafunge.
Sawa.
Sasa wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe unafunga?
Sijai funga mimi.
Haujawahi funga.
Yeah.
Na Biblia imesema tufanye nini?
Tufunge.
Tufunge.
Tufunge, sawa?
Yeah.
Na imesema takaseni saumu. Hebu ndugu yetu amekuja akiwa karibu, hebu fungua Qur'an. 283.
283.
Unajua kubishana hakufai.
Sasa juu.
Ukitoa hoja lazima utoe katika maandiko. Haya tusome.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu.
Aha. Nataka hilo jina tu. Unaona katika Qur'ani Mungu anasema mmelazimishwa kufunga nini?
Saumu.
Saumu.
Saumu, sawa?
Yeah.
Na katika Biblia Mungu pia anasema tutangaze nini? Tutakase nini?
Saumu.
Saumu.
Saumu, unaona? Kwa hivyo Muislamu anafaliwa afunge kwa Qur'ani, sawa?
Yeah. Yeah.
Wakristo kawaida hawatakasi saumu, ina maana hiyo ni ya kina nani? Ya Waislamu, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo Biblia inafundisha kuhusiana na dini gani?
Dini ya
Islam. Ama ni ya
Dini ya Kiislamu.
Kiislamu.
Unaona?
Yeah.
Maana Bwana Yesu matendo yake, unaona?
Yeah.
Matendo yake, ibada zake, hata ibada zake mwenyewe alikuwa akifanya kama Uislamu, unaona?
Ya, naona.
Nyumba ambayo alikuwa akiingia katika sinagogi. Sijui kama una swali pengine ungependa kuuliza Waislamu.
Yeah. Mi swali yenye niko nayo hata haikuwa ya kufunga.
Naam. Naam, ni vizuri hiyo.
Yeah.
Naam, uliza.
Mi nilikuwa nataka kuuliza mbona mnachukia nguruwe na umbwa?
Bwana tunachukia nguruwe
Na umbwa.
na umbwa. Umbwa hatumchukii.
Mm.
Unaona? Nguruwe ndio kidogo labda twamchukia kweli, si ndio ustadhi?
Mm.
Kwa nini tunachukia nguruwe? Haya Ustadh Hussein.
Tuendelee tu kwamba unajua ndugu yangu, katika mambo mengine ni maumbile ya Mungu, na kama alivyoamrisha ni lazima zitiiwe. Yani sisi tuko hapo kwa ajili ya kutii. Nguruwe Mwenyezi Mungu ameiharamisha na ameiweka kwamba ni machukizo, yani haifai, haifaliwe kwa mwanadamu kukifurahia au kukishika, na ni maandiko matakatifu. Sisi huwa hatufuati maneno yetu au akili zetu, huwa tunafuata kilichoandikwa, na nitakusomea kwanza kwa Qur'an, alafu kisha tutaangalia katika Biblia Mungu anasema nini kuhusu nguruwe, au sio?
Yeah. Sawa.
Haya ni Qur'ani 3:35.
Naam, sawa.
Shikilia tu. Leo tumempa kazi ya ziada Ustadhi Saidi hapa, anatoka jasho pande zote mbili, lakini ndo dawa hiyo. Haya, inasema kwanza, kitu cha kwanza kabisa, mmeharamishiwa nyama mfu na damu na nyama ya nguruwe. Mwenyezi Mungu amefanya haramu, yaani ni kitu ambacho haijuzu, haifaliwi. Kwanza, kitu cha kwanza kitu au mnyama aliyekufa amezongeka koo akafa, amegongwa na mwingine pembe akafa, au amepatwa na ajali au aligongwa na gari, baiskeli au pikipiki akafa. Huyo mnyama kwanza Mwenyezi Mungu ametukataza sisi, ni haramu kumla. Alafu kitu cha pili Mwenyezi Mungu amezungumzia, amesema na damu. Yaani damu, kuna watu ambao katika mila zao wamezoea kunywa damu ikiwa fresh.
Yeah.
Katika Uislamu hilo ni jambo ambalo limepigwa marufuku kabisa, limekatazwa.
Mhm.
Hebu tusonge hivi kwa sababu ya kazi hapo.
Sawa. Alafu pia jambo la tatu limetajwa
Tusonge hivi kwa sababu ya kazi. Tusonge hivi kwa sababu ya kazi ya.
ni nyama ya nguruwe.
Mnaweza kuja tu hivi tafadhali.
Nyama ya nguruwe imekatazwa katika Qur'ani kwamba ni kitu ambacho ni haramu.
Kuja tu hivi. Hussein, tusimame hapa.
Kwa hivyo hebu songea hapa, songea hapa ndugu yangu. Kwa hivyo sisi hatuna ubaya na nguruwe wala hatuifanyi kitu chochote kingine isipokuwa ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa.
Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwamba kitu hicho hakifai, na sisi pia tunakionelea vile vile hakifai kabisa.
Pita tu bro, pita tu.
Na mumeridhika pengine na Qur'ani?
Sawa. Nimeridhika.
Umeelewa eh? Kwamba hatuichukii kwa sababu ya matamanio au nini, ni kwa sababu tu ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea.
Nimeelewa. Mm.
Na vile vile nataka tu tuangalie ili uridhike na moyo wako utulie, tuangalie pia katika Biblia kitabu ni cha Walawi, mambo ya Walawi kuna 1:7.
11:7 Walawi.
Nimeshaikamata hii hapa. Inasema na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini huyo nguruwe hacheui, yeye ni najisi kwenu.
17
Ukisikia kitu ni najis, ni kitu kichafu. Yaani najis inaambilika kwamba ni kitu kichafu, kichafu zaidi.
Akifai.
Yani ni najisi kwenu.
Nemagigi.
Inasemekana kwa Kikuyu ni magigi. Yani ukisikia kitu hicho kimevuka mpaka katika uchafu. Yani sio sewage, sio ni ghasia takataka. Yani ni uchafu mkubwa wa hali ya juu.
Lakini tamu kila.
Usile basi, sikiza. Sikiza maandiko ambayo
Hiyo ni Biblia, usisahau. Usisahau ni Biblia inasomwa.
Watu wa kitimoto hapa. Inasema lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Kwanza ujue Mungu ndo anakuambia maneno haya, sio mimi Hussein. Haya ni maneno ya Mungu. Yeye ni najisi kwenu, ni uchafu. Kisha msiile nyama yao. Kitu cha kwanza hicho, msile nyama ya nguruwe wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Sasa hii ni amri kutoka kwa Mola wako aliyekuumba na akaiumba hiyo nguruwe. Ameifanya kama mtihani, ameifanya
Hiyo
We boss.
ni Biblia.
kama examination kwako. Je, huyu mwanadamu katika dunia atafuata maamrisho yangu au atapinda na alafu akajisahaulisha? Kama hivyo unavyosema ni mtamu kweli. Ujue vitu vyote ambavyo ni vibaya ni vitamu sana, na vitu ambavyo sio vya halali vinakuwa vinavutia sana. Lakini ujue ni mtihani kwako. Mungu amekupa na amekukataza, amekuonya kwamba usikule nyama yake wala usiguze mzoga. Kama vile leo huwezi ukaenda ukakaa chini, huwa unakula panya.
Panya siwezi kula.
Kwa nini usile panya? Na ukiangalia panya na nguruwe, Mwalimu Yusuf anasemanga they are brothers from another mother. Yaani ukiangalia panya na nguruwe ni kama zinaendana sana. Kwa nini usile panya?
Panya siwezi sema huwezi kula juu sasa ni kitu kadogo. Sasa hakawezi nitosha.
Hata kama hakaezi tosha, lakini ujue kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuumbia ni vingi tena vizuri, vya halali, vitu ambavyo ni vitamu, nyama ambazo zina manufaa katika mwili.
Na punda.
Jaribu nyama ya ngamia, kula nyama ya ng'ombe, kula mbuzi, leo kula, tafuna bata, hawajaisha kuku, tafuna hivyo vyote. Kwa nini ujitaabishe kukila kitu ambacho ukila Mwenyezi Mungu anakukasirikia, ndugu yangu?
Sasa ndio nimesikia sasa.
Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo kutoka leo umejua kwamba ufaliwi kula nini?
Nguruwe.
Na utaacha ama bado utaendelea kusema ni mtamu?
Hata siwezi pita hapo.
Asante sana.
Haya, sawa, karibu.
Si nimeona kwa Biblia.
Umeona kabisa imeandikwa. Sasa nafikiri pengine ukawa na swali lingine la ziada.
Sina swali lingine.
Hauna swali lingine? Unaonaje leo tuende na wewe msikitini, tuende tufunge, tufurahike pamoja?
Hapo sasa ndio huwezi nitoa kwa Ukristo kwa sababu nimelelewa kutoka kwa Ukristo. Mimi si Muislamu.
Kwani wewe tu kulelewa na kuzaliwa kwa nini unakuwa kwamba umeshajua hapo ndo mwisho?
Kristo sasa hata Kristo ni Uislamu nitaongeaje? Nyinyi mnaongea lugha nyingine hata tueleweki.
Hebu hapo nimsaidie ndugu.
Haya.
Ndugu yangu unasema hauwezi kuwa Muislamu kwa sababu umekuta pengine wazazi wako wakiwa Waislamu ama umelelewa katika Uislamu, si ndio unasema?
Nasema hivyo.
Hebu nisomee katika kitabu cha Qur'ani mwalimu, mbili ngapi ya Rabbi?
177.
170. 270.
Haya, 270.
270.
Safi, ninayo hii hapa. Inasema, na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu husema, bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Ehe. Naam. Ehe. Kwa hivyo wewe unasema huwezi fuata kitu ambacho wewe, yani huwezi fuata Uislamu kwa sababu wewe ulikuwa ni Mkristo na tangu wazazi wako wote ni Wakristo, sawa?
Kristo kutakia mwanzo.
Kuna swali ambayo Qur'an inauliza, hebu malizia.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Ehe. Ehe. Naam. Sasa Qur'ani inauliza kama babako pengine ama wazazi wako wako kule katika Ukristo na katika Ukristo amepotea, je, utawafuata tu? Utawafuata tu? Pengine katika Ukristo amepotea, utawafuata tu?
Sasa kama sijaelewa wamepotea, mimi nitawafuata, lakini nikielewa wamepotea nitatoka.
Hebu tuone kama wamepotea ama hawajapotea. Naam. Haya, mwalimu nisomee kitabu cha Biblia.
Vizuri zaidi.
Tunaamini Biblia kabisa.
Mimi naamini Biblia.
Haya, hebu tusome katika Wakorintho wa kwanza 15:18. Je, wazazi wako wamepotea ama wako sawa?
Mimi naona leo ni kama utakataa Biblia.
Wacha tumuone.
Acha tuone kama uko na imani thabiti kabisa. Haya, Wakorintho wa kwanza.
15:18.
Wakorintho wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza 15:18. Je, inasemaje?
Inasema 18 hii hapa.
Ehe.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Wamefanyaje? Kumbe Biblia inasema Wakristo wamefanya nini?
Ati, hebu rudia.
Rudia, rudia. Naam.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Naam. Kumbe Biblia inasema waliolala katika Kristo.
Hiyo ni Biblia, hiyo ni Biblia imesema ama ni Qurani?
Hii hapa.
Sio mimi, ni Biblia imesema. Hebu jisomee mwenyewe. Hebu soma.
Tuko na wewe, hii hapa.
Hebu muoneshe asome.
Hii hapa 18.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Waliolala katika wamefanyaje?
Wamepotea. Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Wamelost
Upo.
Wamepotea.
Na sasa kama wamepotea, si uje katika Uislamu, wasemaje uje katika Uislamu? Hebu tuone Uislamu.
kama Bwana Yesu.
Kama Bwana Yesu, hebu nisome kitabu cha Qur'ani.
Ehe.
3:19.
3:19.
19.
Haya, safi. Inasema hivi.
Ehe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Hakika bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ehe. Ehe. Ni dini gani? Kumbe Uislamu ni dini ya nini?
Ya haki.
Ya haki kabisa. Alafu hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Si nimekuonyesha kati alikuwa akiingia msikitini.
Mbona anaitwa Yesu Kristo?
Yesu Kristo ni jina lake. Ni kama vile mimi naitwa Saidi Mwirigi. Unaona?
Haki.
Kristo sio ati ni dini, Kristo ni jina lake, ni jina la ukoo.
Sawa, ya.
Sawa sawa. Je, wewe unaonaje uwe Muislamu umfuate Yesu? Maana Yesu tumekuta alikuwa akiingia msikitini.
Acha nitafikiria, alafu nitajua vile nitafanya.
Ehe.
Acha tumpe zawadi.
Haya, sawa sawa. Haya, mpatie zawadi.
Naomba tu nimpe zawadi moja tukiondoka.
Haya, mpe. Wanasema muimbi timbi.
Muimbi timbi samba tana. Haya, 3:11 ya kitabu ni cha Luka. Hii ni zawadi yako bro.
Kabisa.
Yaani uichukue na upokee kwa mikono miwili.
Kwa roho mkunjufu.
Inasema akawajibu Yesu, huyu ni Yesu, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Naam. Naam. Ehe. Na, aha.
Nafikiri ndugu yangu unaijua kanzu?
Kanzu naijua kabisa.
Unajua vizuri zaidi. Inavaliwa na watu wa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Sasa mimi niko na kanzu zaidi ya mbili, naomba nikupe moja. Uko tayari kupokea?
Ujibu swali.
Yesu amesema nikiwa na kanzu mbili nikupe wewe ambaye huna nini? Ama wewe uko na kanzu?
Sina
Hauna kanzu. Na maneno ya Yesu ni kwamba nikiwa na mbili nikupe ngapi?
moja.
Uko tayari kuchukua kanzu?
Ujibu swali.
Niko tayari.
Uko tayari? Na leo ukivalia kanzu pengine tukawa tunatembea hapa Mwihoko moja aste aste mbili tatu, watu watasema kwamba wale jamani akina nani?
Waislamu.
Ni Waislamu. Kumbe naye Bwana Yesu anataka uwe.
Muislamu.
Uko tayari leo kuwa Muislamu? Anafurahi ndugu yetu sana, anafurahi sana. Uko tayari? Twende na wewe leo msikitini, kuanzia leo uwe Muislamu.
Wacha ujinga ndio kasilimu.
Wewe matusi haturuhusu.
Tulia. Tulia.
Matusi haturuhusu.
Siyuko tayari leo.
Huyu uko tayari?
Yeah.
Asante sana.
Lakini sisi tunafurahi kwa muda wako, asante kwa kuzungumza nasi na asante kwa kuchukua muda wako kuzungumza na sisi pia. Mungu akujalie na kuongoze njia ufahamu ukweli. Na karibu sana katika Uislamu.
Takaribia, lakini siyuko tayari leo.
Haya, asante. Lakini umejua dini ya haki ni gani?
Ukiwa tayari tu karibia msikitini. Ni Uislamu.
Ni Uislamu.
Haya, karibu karibu.
Asante sana. Kama kuna mwingine mwenye swali pengine. Bro, uko na swali?
Mwirigi Islamu. Nenda ko silimu to ko da tia.
Uko na swali bro? Habari gani?
Mimi sina swala, fresh tu.
Habari yako?
Niko poa.
Na mimi naitwa Saidi, unaitwa nani?
Huyo
Ah, mimi naitwa Juma.
Ha? Unaitwa Jona?
Jona
Juma.
Juma, Muislamu.
Juma, Muislamu.
Mimi ni wazazi ni Waislamu lakini sifuatilii sana dini.
La haula wala quwwata illa billah.
Bwana uwafuate wazazi wako uwe Muislamu.
Ni yani shughuli shughuli hivi na kuanga busy busy na kazi ni hapo.
Oh, sasa unaonaje ufuate wazazi wako uwe Muislamu?
Walai.
Wallahi muhimu sana. Angalia sunna ulizofuga, mashallah.
Walai hata unapendeza, unakaa Muislamu kwa umbali.
Unapendeza, unakaa Muislamu kabisa.
Yaani unajua
Wewe ni ndugu yetu tayari
Naam.
hiyo yani wazazi ndio ni
tu umetoroka.
Si kuchochwa, wacha kusema anachochwa.
Waislamu lakini
Sio kuchochwa.
Mambo ya ukweli ni kwamba dini ya kweli ni Uislamu.
yani mimi wazazi ni Waislamu ni ukweli lakini
Naam.
Na wewe umeufuata Ukristo ama bado uko hapo baina baina?
yani sina mahali, niko tu hivyo yani.
Huna mahali.
Na sasa uwe Muislamu tu.
Urejelee tu dini yako ya kitambo.
Dini ya wazazi wako.
Na uanze
Na ndio dini iko sawa sawa kabisa.
Hiyo nayo bado.
Na ujui kwamba hii labda ni nafasi Mwenyezi Mungu alikuwa ametujalia kwamba tutakutana na akafanya ndiyo sababu ya sisi tumekutana na wewe hii leo.
Amekupatia
Hautujui, hatukujui, lakini huenda ikawa ndio muda wako wa mwisho umepatana na sisi na ikawa ni sababu yako ya kupata nini? Kupata uongofu. Pengine tu tunakuhusia tu urudi katika dini ya haki ambayo ndo dini ambayo Mwenyezi Mungu ameridhia. Kwa sababu wewe hata tayari huko uliko uendi kanisani, ufuati nini, ufanye nini?
Wasemaje?
Usemaje?
Mi yani muda wa kusali yani ndio sipati yani.
Kwa nini kazi ama
Ah, muda wa kusali.
Kazi kazi, shughuli shughuli hivi tu.
swala? Unajua ni popote, sio lazima ati msikitini.
Sio lazima upatikane msikitini, unaweza ukaswali hapo hapo kazini. Wacha ikuwe ni muujiza kwa ajili ya watu waone kwamba Waislamu wanaswali vipi, na haijuzu yani.
Lakini huyu rafiki yako ndio anakaa kukupoteza sana.
Ah, hawezi nipoteza mimi mwanaume tena, hivi hawezi nipoteza.
Ai.
Ah, mimi nguruwe sikule tu, ni kawaida tu hiyo, sikule hizo nini.
Kwa hivyo Musa, sisi tunakuhusia tu Juma tunakukaribisha jamaa tena kwa moyo mkunjufu na kwa roho moja. Karibu katika Uislamu tena, njoo ujumuike pamoja na Waislamu wenzako. Saizi tuko katika ibada tukufu ya kufunga. Isikupite Ramadhani ikakuacha tena kama ulivyokuwa, dhambi zako ziko pale pale. Huu ni mwezi wa kutubia. Karibu, Mwenyezi Mungu amesha kunadia, amesha kuita. Kwa hivyo ni wewe tu uchukue hatua na ufanye maamuzi yaliyo bora. Karibu, karibu katika Uislamu sana.
Sawa, asanteni.
Ah, sawa, asante.
Kwa hivyo unajua msikiti hapa ni karibu, anytime ukitaka karibia na uanze kufanya ibada na umridhishe Mola wako. Karibu sana bro. Shukran. Haya. Sambamba.
Si hivyo? Niko sawa, si ndio? Nani anataka kuingia katika Uislamu hapa? Kuna swali? Kuja nikusilimishe. Kwa hivyo ilikuwa ni dawa mitaani.
Shukuru kwa muda wenu pia.
Watu wa boda tunashukuru sana. Hiyo ilikuwa ni muda, yani dawa mitaani katika mji wa Mwihoko.
Ndio mwanzo, ndio mwanzo.
Mwihoko ndio mwanzo mwanzo.